Baada ya Diamond Platnumz kuweza kuomba msamaha mzito na msamaha wenye unyenyekevu kama wote kwa Zuchu, tena live mbele ya macho ya mashabiki walipokuwa stejini. Sasa hii imeonekana kama kitu fulani ambacho kimeweza kumkera sana mwanadada Zari, the boss lady. As you know, bwana Zari ni mwanamke ambaye mara nyingi huaga anajitoa kuzungumza yale ambayo yanamkera na kumuudhi kwenye nafsi yake. Mara kadhaa tumeona Zari akizungumza mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakimuudhi na kumkera, hata mashabiki waliokuwa wakimzungumza kwa ubaya, basi Zari huaga anaingia live na kuweza kuzungumza without fearing nobody, yani bila kumwogopa mtu yoyote. Na hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea baada tu ya Baba T ama Baba Tifa Diamond Platnumz kuweza kumwomba msamaha Zuchu live, lakini pia na hata kuandika jumbe mbalimbali kwenye mitandao yake ya kijamii. Kitu hiki kimeonekana kama kuwa ni kero kwa upande wa Zari the boss lady, mama mzazi wa watoto wa Diamond Platnumz, Tifa pamoja na Nillan, ambaye tunajua kwa sasa hivi pia wanaonekana kama wamerudiana tena na ukaribu wao upo karibu sana. Sasa kitu hichi kimeonekana kama kudhalilika kwa Diamond Platnumz. Zari amekitafsiri kama Diamond Platnumz itakuwaje akamwombe msamaha Zuchu, mtoto mdogo tuna msanii ambaye hata hana level ya hivyo wala ustaa mkubwa kumzidi yeye. Sasa hii imekuwa kama gumzo na kitu ambacho kimemuumiza Zari. Zari ameongea mengi sana sana kiasi kwamba mpaka mashabiki wengine wameonekana kama kumtupia kashfa na maneno yasiyo mazuri kwa kuwa anamsema vibaya Zuchu, kwa sababu tunajua Zuchu ana timu ya watu ambao wanamkubali na kumpenda. Tukirudi kwa baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali, lakini pia na hata mashabiki nao pia wameweza kueleza ni kwa namna gani mambo yamekuwa yakienda kwa utofauti tofauti na jinsi ambavyo Zari anafanya sio kitu kizuri hata mara moja. Ni vizuri angekuwa hata anazungumza na Diamond Platnumz mwenyewe na kumwelezea moja kwa moja kuliko kuja huku kwenye mitandao na kuanza kulalamika na kuzungumza masuala ambayo hayana maana kimantiki yoyote ile. Sasa niseme tu kwa habari kama hizi na taarifa kama hizi yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare till the end of this video.